Mwenyekiti, limezungumzwa swala hapa la utekaji na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani namna ambavyo ametoa mwongozo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ifikie pahala serikali yetu ishughulike na wale ambao wanajiteka. Wapo watu ambao wanajipoteza, hawaonekani. Watu wapo, tumeshashuhudia watu wa aina tofauti tofauti wamepotea katika mazingira ya makanisa, ya misikiti, baadaye wameonekana, kumbe walikuwa na ajenda zao za kifamilia. Mwisho wa siku mtu anaweza kuja na hoja nyepesi akadhani kwamba kuna utekaji ambao uko rasmi, wakati kumbe ni utekaji ambao hauko rasmi na kila mtu amefanya kwa mujibu wa uwezo wake wa kufikiria. Kwa hiyo ni vizuri serikali iwashughulikie wale wote ambao wanasambaza taarifa za uongo juu ya masuala hayo ya utekaji ili kuilinda nchi yetu na kuilinda serikali yetu juu ya watu wenye nia mbaya ya kuichafua serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye